Hongereni sana kwa hatua hii.
Asante sana.
Hatua hii ya ujenzi mliofikia asilimia 95 sio mchezo. Lakini niwaambie mpaka hapa mlipofikia, mimi sijasikia kama kuna upotevu wa fedha, kuna upotevu wa msumari, kuna msumari umepotea, tofali, sijasikia. Kwa hiyo ninyi mnafanya kazi hii kwa uzalendo. Nikiangalia ujenzi uliofikia hapa, tayari tumekwisha fikia hatua kubwa ya ujenzi. Tulipata fedha milioni 400 za vituo vitatu ndani ya mkoa, lakini vituo vingine bado hata majengo mengine hayajaanza. Ninyi Mtakanini mnaenda kumaliza majengo, mko vizuri sana. Hongereni sana timu yote. Nitahitaji na wengine wale waje wajifunze Mtakanini, kazi nzuri inayoendelea.
Karibu sana.
Kwa sababu ya ujenzi huu unavyokwenda unakwenda kumalizika hivi karibuni. Mimi sasa niwaombe tu mkurugenzi, sasa tuanze kuanza utaratibu wa manunuzi ya vifaa, vitanda, magodoro, mashuka na vifaa vingine ambavyo vinatumika katika tiba. Mimi niwaagize tu RUWASA sasa waje waangalie mfumo wa maji katika kituo hiki cha afya Mtakanini, kwa sababu kwa jinsi hatua tuliofikia nzuri ya ujenzi, tayari tunatakiwa tuwe na maji humu ndani. Hatuwezi kuwa na kituo cha afya kizuri hivi alafu akiendani na hadhi ya barabara. Hii barabara tutaitengeneza na maji yatafika hapa na huduma zote zitaendelea hapa.
Utekelezaji wa mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kila kata kuwa na kituo cha afya. Halmashauri yetu iliweza kupokea takriban shilingi milioni 400 kwa ajili ya upanuzi wa kituo cha afya Mtakanini. Mpaka sasa majengo yaliyojengwa ni jengo la wagonjwa wa nje, maabara, chumba cha upasuaji, ukarabati wa jengo la maternity, ujenzi wa jengo la choo kwa ajili ya wagonjwa wa nje na jengo la kufulia. Tunataraji kuwa mpaka mradi huu ukikamilika, tutakuwa tumewapunguzia adha kubwa wananchi wa Namtumbo wa kusafiri umbali mrefu wa kutafuta huduma za afya na huduma za upasuaji nje ya halmashauri yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tumeweza kutumia shilingi milioni 305 na tuna fedha ambayo imebaki shilingi milioni 95 kwa ajili ya kukamilisha majengo haya.